Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Endelea kuandaa moyo wako kwa ajili ya kile ambacho umeandaliwa kupokea siku ya leo. Natamani kuona watu wakiandika kwa sababu moja kubwa sana. Shetani apendi upokee neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni kila kitu. Neno la Mungu ni kila kitu. Kwa kama neno la Mungu ni kila kitu, usidhani shetani atakuacha upokee tu neno, kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Kwa pumzi ya Mungu ikiingia ndani mwako, maana una uhai wewe. Sasa shetani hawezi kukuacha. Yaani unaweza ukajiona hapa umeelewa, pointi zimeingia vizuri kabisa, ukashangaa in the next 2 minutes umesahau kila kitu. Ndio hivyo, huwa anaiba. Kwa hiyo andika ili uwe na uhakika. Ndio maana huwa napenda sana watu waandike. Na wakati unaandika, unasikia neno linatamkwa, unaona hili linatakiwa nifanyie kazi, jiandikie pale. Jiandikie noti kwamba hapa ni mimi na hichi kitu natakiwa nikifanyie kazi. Na ukakifanyie kazi, kwa sababu Mungu anatumia gharama nyingi sana kuachilia neno kwa ajili ya watu wake, alafu unakuja unalisikiliza tu afu linapita. Maana ya neno, maana ya Mungu kuachilia neno, maana yake lifanye kazi ndani mwako, likazae matunda, likafanyike kuwa mwili. Linapofanyika kuwa mwili, unasikia neno unalifanyia kazi, maana yake uko tayari kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa hiyo tunafundishana neno la Mungu. Mungu anaachilia neno kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kuwaponya, kuwatoa kwenye maangamizo yao. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa hiyo andika, jiwekee humo hicho ulichokielewa, hicho ambacho unapaswa kukifanyia kazi ni kitu gani. Alafu isibaki kama urembo. Zile notebook ambazo umeziandika na kuzijaza kule nyumbani, hakikisha yote uliyoyaandika maanake umeyakava. Na ile notebook imebaki kwa ajili ya watu wengine, watoto wako au kina nani, ili na wao waje kusoma wapate kuvuka. Kwa hiyo andika kwenye notebook. Kama una notebook andika kwenye simu. Kama una simu zinauzwa notebook ziko pale, na tumeziweka makusudi kabisa kwa ajili ya wale watu ambao wanasahau. Peni ziko pale, notebook ziko pale, tena notebook ambazo ni Christian notebooks. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yes, na neno ambalo tunaenda kuliangalia siku ya leo lina kichwa kinasema The Humble Beginning, au nikitafsiri maanake ni mwanzo mdogo. Humble beginning, the humble beginning, au mwanzo mdogo. Ni somo ambalo tunaweza tukaenda nalo kwa muda. Tutaangalia Roho Mtakatifu atakavyotupeleka, kwa sababu leo ni siku ya mwisho hapa Dar es Salaam, lakini atatupeleka mpaka pale tutakapoishia tuweze kulifanyia kazi, lakini linaweza likaendelea, kwamba linaendelea maanake Morogoro pia linaweza likaendelea. Kwa hiyo usiishie hapa tu kufuatilia, endelea kufuatilia mpaka uhakikishe umevuka kwenye sehemu hii. The humble beginning au mwanzo mdogo. Jana niligusia kidogo sana kwa habari ya hiki kipoint. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie tu kwa habari ya hiki kitu, kwa sababu ninajua kabisa kuna watu wanaogopa kuchukua hatua kwa sababu wanajiona hawana kitu. Lakini tulisoma jana kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 10. Mtumishi wa Mungu, tunaomba utusaidie kusoma Zekaria 4 sura ya 4 mstari wa 10.
Kitabu cha Zekaria
sura ya 4 mstari wa 10.
Sura ya 4 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Hilo ni swali.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Ngoja tuishie hapo tu. Hilo swali nataka hapo. Anasema,
maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Ukisoma tafsiri za Kiingereza utaona anakuambia, nikisummarize maana yake do not despise the humble beginning. Usidharau mwanzo mdogo. Yaani wewe unataka kuwa mfugaji mkubwa sana.
Mfugaji mkubwa sana wa mbuzi, hata ukianza na mbuzi mmoja, usijidharau. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa sana au mfugaji mkubwa sana wa bata, hata ukianza na bata mmoja, wawili, tuseme bata jike na dume, usidharau. Ndicho kitu Mungu anataka, by the way. Kwa sababu Mungu anataka ujione ukienda hatua kwa hatua. Sio ujione, umuone Mungu akikupeleka kutoka kwenye bata wawili, wanakuja wanne, wanakuja sita, wanakuja nane, hatua kwa hatua, mwisho wa siku unajikuta una bata 1000. Lakini ulianza nao wawili tu. Kwa maana ya humble beginning, maana yake anzia ulipo. Unajua una maono mbele yako, unatamani kuwa mtu fulani, au Mungu alishakusemesha yamkini kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana wa mabasi yanayoenda mikoani, lakini ukiangalia saa hizi hata baskeli hauna. Mungu anasema usidharau mwanzo mdogo. Utafika kwenye hayo mabasi ya mikoani, utafika kwenye hayo maroli, utafika kwenye hilo duka unaloliona, utafika kwenye hayo magorofa unayoyaona, kwenye hayo mamall, utafika kwenye kile unachokiona. Wewe unaona kitu gani? Hicho unachokiona mbele yako, anzia hapo ulipo. Ndio maana ya hili somo. Sasa ili uweze kuanza, nataka nikupeleke hatua kwa hatua. Ili uweze kuanza, jambo la kwanza unalohitajika kuwa nalo. Ninaamini kila mtu ana ndoto au ana maono ndani mwake. Ninaamini kwamba kila mtu anatamani kuwa mtu fulani. Yaani mfano kama Mungu akija leo akakuuliza, wewe unataka kuwa nani? Unataka kitu gani? Ninaamini kuna mtu ana matarajio yake ndani yake, anatamani kuwa mtu fulani. Natamani kuwa mwalimu wa viwango vya juu sana. Natamani kuwa mfanyabiashara wa viwango hivi wa kimataifa. Natamani kuwa mtumishi wa Mungu wa viwango hivi. Natamani kuwa mfugaji wa viwango hivi. Natamani kuwa mkulima wa viwango hivi. Natamani kuwa nani tena? Nani? Ndoto zenu ni kuwa ni kina nani? Unazungumza? Ulikuwa unazungumza nini? Unatamani kuwa nani? Hata huko ulikuajiriwa unatamani kuwa nani? Mmeshawaza kuwa CEO wa hiyo kampuni ambayo sasa hizi umeajiriwa? Wewe ndo managing director, wewe ndo decision maker, wewe ndo unayefanya maamuzi kwenye hiyo kampuni. Hayo yote ni maono, hizo zote ni ndoto. Lakini usidharau mwanzo mdogo. Kwa jambo la kwanza kabisa, you need to have a clear vision. Lazima uwe na hiyo ndoto. Kwa sababu Mungu anakupaje vitu kama hauna tamanio? Tamanio ndo jambo la kwanza. Yaani wewe hata kama unaona kitu ni kikubwa sana kwa kukiwaza kwa namna ya kawaida, lakini unakisikia huko ndani, mimi natamani kuwa daktari fulani bingwa, Daktari bingwa wa kimataifa. Ni lazima ndani mwako kwanza uwe na shauku. Hiyo shauku mimi naweza kuisema ndoto. Alafu kutoka kwenye hicho sasa ndio Mungu anaiangalia hiyo shauku uliyokuwa nayo ili aweze kupata ground au aweze kupata ardhi ya kupanda mbegu ambayo itachipua. Lakini kama hauna hata ndoto, hauna tamanio, maana Mungu anaanzaje kukupa? Kuna watu ambao mmeajiriwa kama madereva. Sijui kama mnawaza siku moja kwenda kuajiri watu wengine wawe wanafanya kazi chini yenu, kwa sababu nyinyi mnakuwa na magari mengi sana. Sijui kama mnawaza hivyo. Usiwaze vitu vidogo. Usiwaze vitu vidogo kwa sababu you have a big God. Una Mungu mkubwa sana ambaye ana sehemu yake ya kufanya, lakini na wewe una sehemu yako ya kufanya. Sehemu ya Mungu anasubiri wewe kwanza unamwamini kwa kitu gani? Usiwaze vitu vidogo. Wewe unafanya shughuli gani? HR, kaa tu, kaa. Umeajiriwa ni HR. Ndoto zako ni kitu gani? Unataka kubaki hapo hapo au kitu gani unachokiona mbele?
Ndoto zangu ni kwenda juu zaidi kwenye decision making. Yes, ndio.
Okay. Unatamani kwenda juu zaidi, maana yake upande viwango vya juu zaidi.
Ndio.
Hapo unapotamani kuwa kwenye level ya decision making, umeishia hapo au kuna kitu kingine unakiona juu ya hapo?
Nje ya hapo natamani kuwa na kampuni yangu binafsi. Nje ya kule kwenye HR. Pia natamani kuwa na kampuni yangu binafsi.
Kampuni ambayo inashughulika na nini?
Mi kampuni yangu inashughulika na mikopo.
Hiyo kampuni ambayo unataka unaitamani, unataka ishughulike na nini?
Mikopo.
Kwenye UHR nafanya kwenye hospitali, lakini kampuni yangu natamani ishughulike na mikopo.
Lakini sisi Wakristo hatutaki kukopa jamani. Kwa nini usibadilishe maono? Unatamani kuwakopesha watu?
Ndio.
Haya. Unayo nyingine juu zaidi hapo?
Tofauti na mikopo, mimi ninapenda kufanya kazi za charity. Hata kwenye UHR huku pia ninafanya kazi zingine za charity ambapo wakati wa likizo au wakati wa kila Saturday ninafanya kuorganize watoto wale wadogo huwa wanatibiwa bure, lakini pia huwa naenda mikoani kwa ajili ya ni upande wa macho, naenda kuwahudumia watu ambao hawajapata matibabu ya macho, wana shida ya macho, kuwahudumia bure kupitia foundation. Kuna foundation ambayo nafanya nayo kazi wakati wa likizo. Ndio, kwa hiyo natamani kuwa na foundation yangu.
Amen. Amina. Nani mwingine ana ndoto, anajiona ana ndoto kubwa kabisa? Nani mwingine? Wewe Judy, ndoto yako ni nini? Sasa hizi unafanya kitu gani? Tuzungumza kwenye mic.
Nafanya baking na catering.
Baking na catering. Ndio jana ukasema watatupikia kule Mwanza.
Ndio.
Umeridhika hapo ulipo?
Hapana, bado sijaridhika.
Unataka kufika wapi?
Yaani namuomba Mungu, natamani nifike juu zaidi, niwe na bakery kubwa na nitoe huduma kubwa zaidi za catering.
Ukisema bakery kubwa inakuwaje bakery kubwa?
Yaani nifungue bakery ambayo nitaweza kuzalisha mikate, yaani kuzalisha vitu mbalimbali, bites mbalimbali, nihudumie watu wengi zaidi. Kwa sababu sasa hivi sifikii watu wengi sana kwa sababu leo niko ni home baker.
Na unafanyia nyumbani jikoni kwako.
Kwa hiyo natamani Mungu anisaidie na matamanio yangu nifike juu zaidi, niwe na bakery yangu mwenyewe, niwe na huduma ya catering, niweze kukodisha na wenzangu vyombo, nikodishe vyombo, nikodishe viti, ndio matamanio yangu.
Kwa hiyo hicho ni kiwanda au umesha kuwaza kuwa na kiwanda labda kikubwa sana, kuna segment mbalimbali, labda kinatoa keki, keki zinalisha Mwanza nzima, sio tu keki, yani keki ukienda kwenye supermarket unakuta keki zina produce mamikate ya aina mbalimbali, sio maskonzi manini na supply Mwanza nzima. Baadaye uje unatoka unaenda Shinyanga, baadaye unajikuta unatoka unaenda mikoa ya jirani, unaenda unatoka mpaka Dar es Salaam unafika na unapenya. Mwisho wa siku unajikuta huko Kenya. Umeshawahi kuwaza kitu kama hiko?
Ndio matamanio yangu.
Mbona hujasema?
Nimesema nataka niwe na bakery, nizalishe mikate, nizalishe ni vitafuno vya aina mbalimbali. Nimesema mwanzo.
Okay, amen. Amina. Mwingine nani wa mwisho atuambie? Yule pale amenyosha mkono. Umenyosha mkono? Aya, anza na huyo afu tutamalizia na yule. Ni wewe umenyosha mkono? Nyosha akuone.
Mimi
Kwanza sasa hivi unafanya nini?
Mwanafunzi.
Chuo.
Yes.
Ohe, matamanio yako ni nini?
Kuwa First Lady Prime Minister in Tanzania.
Mfanye sema kwa Kiswahili.
Kuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke Tanzania.
Wow, wow, wow. Wow, unajiona hivyo, si ndio?
Yes.
Ehe. Sasa nakuuliza. Waziri mkuu mwanamke, kwanza waziri mkuu anatakiwa awe na sifa gani?
Waziri mkuu anatakiwa awe na sifa ya kuwa anaweza kumudu vitu vingi kwenye taifa lake. Anaweza kuona anawasaidiaje wananchi wake wa aina zote, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo kwa wasio na uwezo. Yes.
Kingine?
Kingine jana tulivyokuwa tunaangalia
Hapo bado.
Yes.
Kingine anatakiwa aweje kwanza? Mimi nataka nikuchallenge kwanza kwa sababu hauwezi kuwa unataka kuwa mtu fulani ambaye hata hujui ana majukumu gani. Yaani it's not about the title.
Yes.
It's about kile kitu pale. Sio title. Sasa nataka nihakikishe kwamba wewe hautaki title, lakini uko tayari kwa ajili, unaelewa kuna kitu gani pale kwa ajili ya taifa lako. Unaona mpaka baba amekuangalia akasema huyu waziri mkuu ni kakugeukia waziri mkuu wa kike huyu. Haya sasa.
Kitu kingine nataka Mungu ajifunue ndani ya kanisa kwamba kuna mtu anaweza akasimama kutokea kanisani na kuwa mtumishi wa anatokea kanisani na anaweza kufanya kazi serikalini kama waziri mkuu, yes, kama alivyokuwa Daudi.
Kama waziri mkuu. Amen. Amina. Sasa hapo maana yake unatakiwa uishi kuiendea ndoto yako. Yaani tukikuona hapo sasa hivi, unaona ndio maana hata watu wanakuangalia huyu alivovaa, amevaa vaa kama waziri mkuu, yani wanakuanza kukuangalia sasa hivi. Kwa kama ndoto yako ni kuwa hivyo, kuanzia saa hizi angalia mawaziri mkuu wanavaagaje wa kike, nenda huko nje kutafuta mawaziri wakuu wa kike, wanatakiwa wawe na muonekano gani? Sawa eh? Ndio unaendea maono yako. Kwa hiyo lazima tuanze kukuona kuanzia huko. Kwa kama wanavaga suti, saa hizi wewe kuwa mtu wa suti.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kabadilishe wardrobe. Yaani ndoto ambayo unaiona kule inaanzia hapa. Unajua kuna watu wana ndoto za kuwa labda marais. Na sasa hivi lifestyle yao imebadilika. Yaani mtu ukimwona, yani anaanza kuishi hata bado hajaingia hata kwenye level ya siasa, lakini ndoto yake ni kuwa rais. Anaishi hiyo ndoto. Kwa sababu yani maana yake kwamba atakula, how you eat, tabia yako, character, unaweza kusolve cases kwa namna gani wewe kama kiongozi, unaongeaje na watu. Kwa saizi the way you carry yourself, unavyojibeba saizi, jibebe kama waziri mkuu. Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella.
Yes.
Uje umwandikie mtumishi hapa extraordinary. Ameitwa kwa ajili ya watu wenye mavitu makubwa makubwa kama ya kwako. Una namba yake?
Ndio.
Muandikie, mwambie mimi ndio yule waziri mkuu mtarajiwa.
Amen.
Sasa nikwambie Stella, you can be a prime minister, a lady prime minister.
Amen.
Unaweza kabisa. Inawezekana kabisa.
Amen.
Sikiliza hili somo vizuri kabisa. Haya, yule pale wa mwisho. Kuna mwingine tena anasema jamani, mimi nikipewa nafasi. Huyo kuanza naye yule kule nyuma amenyoosha. Mbona wanaume, naomba kusikia kutoka kwa wanaume hata mmoja.
Mimi natamani kuwa
Saizi unafanya nini?
sasa hivi nafanya kazi ya fashion, kutengeneza nguo.
Unatamani kuwa nani?
Natamani kuwa fashionist mkubwa, sio Tanzania tu, hata nje ya nchi.
Wow.
Natamani kuwa na kiwanda kikubwa cha kutengeneza nguo, badala ya sisi kwenda kuchukua nguo China, tuchukue nguo hapa hapa.
Amen. Haya, wewe ngoja mrudisha mic wewe, baadaye utaongea zaidi. Haya, peleka pale kwa yule dada, nyosha mkono wako. Nyosha tu.
Mimi natamani kuwa mkurugenzi mkubwa wa kampuni ya maji.
Saa hizi unafanya shughuli gani?
Ni mkulima tu wa mpunga.
Unataka kuwa mkurugenzi wa kampuni ya maji.
Ndio.
Kampuni ya maji. Kampuni ya maji ndio idara ya maji. Unataka kuwa na kampuni yako ambayo itakuwa inatoa maji.
Inazalisha maji, ndio.
Haya maji ya kunywa?
Ndio.
Okay. Haya maji kama Kilimanjaro nini nini.
Ndio.
Tuambie kuhusu ndoto yako.
Ndoto yangu ndio hivyo, na kipindi tunaomba maombi ya siku 100 nilipata mafunuo ya kwenda kuangalia, mpaka nimeshaenda kuona na sehemu, nikaenda pale nikaomba. Eneo lilikuwa linauzwa milioni 700, nikamwambia Mungu nataka kununua kwa kiasi fulani, na tayari nimekubaliwa kwa hiyo kiasi. Ninamwomba Mungu aniwezeshe nitimize ndoto yangu.
Wow. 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 Yes, yani it's not about dreaming only. Yani unatakiwa uchukue hatua. Wale wote ambao mmezungumza najua mmewakilisha watu wengi hapa. Chukua hatua. Kama ambavyo tunawafundisha kila siku. Hiyo hatua umeifanya ni nzuri, hata ya kwenda na kutafuta eneo.
Ndio.
Lakini kabla hata hujafika kwenye kiwanja cha milioni 700, kuna sehemu unaweza ukaanzia. Chini ya hapo.
Ndio.
Ndio hii humble beginning ambayo unaisema.
Ndio.
Kabla hujafika kwenye milioni 700 hapa, Mungu anaweza akafanya kwa hata milioni 2 na ukaanza.
Ukaanza, ukaanza, ukaenda, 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 ukafika mpaka kupitiliza milioni 700 huko na ukaenda juu zaidi.
Amen.
Lakini kuna sehemu ya kuanzia ambayo ni sasa hivi.
Amen.
Umeomba, sasa inatakiwa action. Najua watu wa Mungu nyinyi kuomba mnaomba. Si ndio? Mmeomba na mnaomba sana. Kinachotakiwa sasa hizi ni kuchukua hatua. Yaani usiombe tu, chukua hatua. Anza kuchukua hatua ndogo ndogo. Hizo hizo ndogo ndogo, hatua hatua tudogo tudogo. Anza nato uto. Usikae ukasubiri Mungu akushushie trillions of money ili uendelee mbele. Na jana nilikwambia hiyo statement. Amen. Yes. Kwa hiyo hizo ndo aina za ndoto, lakini kuna watu najua mko wengi, hatuwezi kumsikiliza kila mmoja hapa, ila ningepata mwanaume jamani, hamna mwanaume uko kwa jazi. Au usiwalazimishe, acha mtu yeye mwenyewe, wala usimlazimishe. Umenyoosha mwenyewe. Haya, mpe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najishughulisha ni dereva.
Ni dereva. Umeajiriwa maana yake.
Nimeajiriwa. Ila ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu nikiwa mdogo, nijishughulisha na gereji, baadaye nikaingia kwenye udereva. Na nipendelea baadaye nimiliki magari makubwa ya usafirishaji, sana sana kwenye hizi kampuni kubwa.
Kama haya kwetu tunayoyatangaza hapa?
Ndio.
Okay. Unaweza kuwa hivyo ukiamua.
Amina.
Yaani inawezekana kabisa. Inawezekana saa hizi hata benki hauna hata laki.
Kweli. Kweli.
Lakini inawezekana.
Amina.
Sikiliza hili somo vizuri kabisa afu anza kupractice.
Nashukuru.
Amen. Wewe Linda una ndoto ngapi? Una ndoto gani? Au ni mshereheshaji? Maana unajua kututumbuiza. Amen.
I like to be a boss.
Boss?
Yes.
Boss wa wapi? Boss lady?
No. Yaani niwe na napenda sana money transfer. Yaani kumiliki ile, I mean hizi M-Pesa, yani ile unakuwa wakala ni wa benki zote. Kwa napenda pale mimi niwe boss afu niwe na wasaidizi wangu.
Ukisema money transfer ndo hizo M-Pesa, Tigo Pesa.
Yes. Yes.
Kwa kiwango gani? Maana tukiendaga hizo saa nyingine mtu unaenda milioni 10 anakuambia float hapa ni mtu amekuja kuchukua sasa hivi milioni 7. Wewe float imeisha. Wewe ni wa viwango gani? Mtu akija anasema nataka milioni 100. Umewaza huko au unawaza hapa?
Mido.
Mido? Usiwaze mido. Yaani mimi hapa nataka nikutoe huku chini yani. Usiwaze mido. Kwa nini umewaza mido? Sio wewe. Unajua unayefanya sio wewe.
Ndio.
Ni nani?
Ni Mungu.
Sasa kwa nini Mungu unamweka kwenye mido? Mweke juu. Sawa eh?
Ndio.
Yes, na inawezekana kabisa.
Amen.
Sasa hizi unajishughulisha na hiyo kazi?
No.
Haya. Anza. Kama hiyo ndo ndoto yako, anza. Kwani kuna watu wanafanya hizi kazi za ambazo anasema Linda hapa? Kama kuna mtu anafanya hiyo kazi ya money, mobile money, kama kuna mtu anafanya hapa, naomba kuona mkono. Yes. Mtaji wake wa chini kabisa ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Huo ndio wa chini au unaweza kwenda chini zaidi?
Inategemea na eneo lipo. Ila hata milioni 1 pia unaweza ukaanza nayo.
Okay. Kwa hiyo wewe tafuta milioni 1. Umesha kuliombea? Umesha kuomba? Tafuta milioni 1 afu anza. Kwa sababu hauwezi kuwa na ndoto hiyo kubwa hiyo afu kumbe huko tu. Tafuta milioni 1 alafu anza. Amen. Kwa hiyo tunaposema hili somo leo lazima uwe na ndoto, mtu wa Mungu. Nimeuliza hivi maswali kwa sababu kuna watu mpaka wakianza kusikia ndo anaanza kujitafuta. Kuna mwingine hapa anajiuliza, lakini hata hiyo money nini, hata mimi mbona kama naitaka. Lakini hata hiyo kumiliki matruck mbona kama vile naitaka. Anajitafuta, na hiyo mimi ndo naitaka kwa sababu hauwezi kukaa bila kuwa na ndoto. Kwa hiyo anza kujitafuta, jitafute, jitafute mpaka upate wewe ndoto yako ni nini, unataka kuwa nani? Unataka kumiliki nini? Unataka kwenda mpaka wapi?
So you should have a dream. Lazima uwe na ndoto, lazima uwe na maono. Hiyo ndo ground, hiyo ndo ardhi ambayo Mungu atakuja atatua. Lakini kama hauna ndoto wala maono, hauna ardhi, Mungu anakuja anatua wapi? Yaani kama ni mbegu anairushia wapi hiyo mbegu? Maanake you are empty. Lazima uwe na ground ambayo Mungu atakuja atarusha mbegu, alafu hiyo mbegu ndio inaanza kuchanua. Sasa hiyo mbegu ndo maono. Kaa, tafakari, alafu nimekwambia usiwaze vitu vidogo. Chochote unachofanya usiwaze kwa udogo. Usiwaze kwa udogo. Yaani hata kama wewe si ni mwimbaji, usiwaze kuimba kwa udogo. Wewe si ni mtumishi wa Mungu, usiwaze kwa udogo. Wewe si umeajiriwa wapi, usiwaze kwa udogo. Wewe ambaye uko ofisini unataka kuwa juu zaidi, HR unataka kuwa juu zaidi, hapa hapa penya kwanza hapa, alafu ndo Mungu atakupandisha juu zaidi. Kwa sababu hauwezi kuwa unataka ndoto kubwa alafu kuna vitu unavifanya kawaida. Ndio hivi tunaenda kuelekezana siku ya leo. Kwa hiyo lazima uwe na ndoto. Lazima uwe na uhakika nayo. Andika hivyo vitu. Kwanza lazima uwe na ndoto, alafu uwe na uhakika na hicho unachokitaka. Yaani usiwe mtu unaenda huku, ukisikia huku kuna hichi unatoka unaenda huku. Ukisikia jamani, saa hizi kuna biashara hii unatoka unaenda huku, unaenda huku. Saa hizi kuna kilimo unatoka. You are just confused na kila kinachotokea. Hapo hauwezi kuvuka kwa sababu Mungu anataka akuone ukiwa unaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Sasa umeanza ukulima ukashangaa ukulima ulipi, unatoka tena. Wakati Mungu ndo anaanza kwenda na wewe hatua kwa hatua. Unatoka kwa sababu tu mwaka jana ulilima ukapata hasara, hujavuna, unaamua ngoja niache. Lakini unajua kwamba hiki ndo kitu changu. Yaani hata kama umepata hasara, Mungu anataka uendelee mbele. Uendelee mbele. Kwa sababu kwanza kuna vitu vingine anakufundisha ili kule mbele usije ukapata hasara kubwa zaidi. Kwa hapa mwanzoni umepata hasara, mwakani lima tena. Usiseme jamani nililima mimi mwaka jana sijavuna chochote, kwa hiyo mwaka huu silimi. Lima tena kwa sababu ndo ndoto yako. Amen. Kwa hiyo lazima uwe na clear vision, lazima uwe na uhakika nayo, kwa sababu Mungu ana supply kwa watu wenye ndoto. Ni kama vile tu unaenda benki kuomba mkopo, watakuuliza maswali ili wawe na uhakika hela yao itarudi. Kwamba huyu tunampa hii hela milioni 50 inaenda wapi? Yaani anaangalia hapo ground ya kukupa. Ushasikia watu wanasema, wanaambiwa hawakopesheki. Hawakopesheki kwa sababu hawana ground za kuwa convince wale bankers kuwapa hela, kwamba unajua huyu tukimpa hela anapoteza. Au investors hawawezi kuja kuinvest kwenye sehemu ambayo wanaona hawana faida. Ndivyo Mungu anavyofanya. Ili aweze kuachilia vitu vyake, lazima kwanza awe na uhakika huyu mtu ameshajitambua, anajua kabisa yeye ni mtu fulani. Kwa mimi ninachofanya nitaanza kutembea naye hatua kwa hatua mpaka afike kule kwenye ile ndoto. Amen. Yes. Kwa vitu vichache muhimu tena kuviangalia siku ya leo ambavyo unapaswa kuvijua. Kuna watu wamepewa ndoto za biashara. Kuna watu wana ndoto za kuzungumza na wadada. Yule girls talk yuko hapa leo. Yule jana alipewa unabii, amepewa kazi ya kuzungumza na mabinti kuhusu ndoa, kuhusu nini? Hiyo maono yake ni kuhusu nini tena mtumishi? Ndoa na nini? Mahusiano. Mungu alisema wewe anazungumza na mabinti ili waache mambo ya kuingia kwenye mambo ya uzinzi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo maana yake anatakiwa apite kwenye mashule, kwenye manini. Hicho sasa ndo kitu Mungu anakiangalia kwake. Maana hiyo ndo ground ambayo Mungu atarusha sasa hapo seed yake ili aweze kumsaidia yeye aweze kusonga mbele. Kuna watu ambao ni wafanyabiashara, tena wafanyabiashara ambao unajua kabisa mimi sio mfanyabiashara wa kila kitu, mfanyabiashara wa nguo. Tena sio nguo, nguo za watoto. Kwa hiyo unajijua. Kwa hiyo kazi yako ni kuhakikisha kabisa kwamba unayaona maono yako, yaani usije ukachanganyikiwa baadaye ukasema ulete na nguo za wanaume. Wewe umeshasema nguo za watoto. Mashati ya kiume achana nayo. Kama ni nguo za watoto, vitu vya wakubwa achana navyo.
Maana yake you are confused. Wewe simama hapo hapo kwenye hizo nguo za watoto. Yaani hiyo ndo niche yako, yaani hiyo ndo ground yako ambayo Mungu anataka uisimamie. Lakini hapa wengi, yani unashangaa unaenda kwenye duka la nguo unakuta na ubuyu huko hapo. Na massage sio tu pisto, sio pisto utuku. Yaani umeenda China umefuata nguo, umefuata mzigo wa nguo za watoto. Kule ukienda unachanganyikiwa. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Sikuna watu mnaendaga. Yaani ukienda kule unajikuta, unaweza kujikuta unapiga mahesabu. Wakati naendea maono yangu ya nguo za watoto, lakini naweza nikaanza tena hichi. Hapa nikichukua hizi massage nikaenda kuuza moja 10,000, nikichukua kama 1,000 hivi tayari na milioni 20. Unajua kupiga mahesabu ni rahisi kwenye hichi kichwa. Kwenye uhalisia kuja kutokea sasa ndo shida. Kwa hiyo unakuja umefuata mzigo wa nguo za watoto, unarudi na nguo za watoto 20, unarudi na new business idea ambayo haikuwepo. Lakini kama unajitambua, unaenda kule China kufuata mzigo wa kitu fulani, fuata hicho. Fuata hicho. Maana yake hapa hata Mungu anaona huyu mtu yuko serious. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu? Yes. Kwa hiyo kwenye cha kwanza kabisa hakikisha una maono, Alafu hakikisha una uhakika na maono uliyokuwa nayo. Alafu kubali. Yaani kukubali maana yake unamwambia Mungu I trust you. Kwa sababu ndoto yako inaweza ikawa ni kubwa sana, kama ya Stella pale anataka kuwa waziri mkuu. Maana yake ni kitu Mungu ameweka ndani mwake. Kama ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwake, wewe msukumo, lazima kubali kwamba jione kwamba mimi ninaweza. Kama kaka pale amesema anataka kumiliki magari, lakini saa hizi una gari hata moja? Una, si ndio? Unaamini, lakini kwenye maono yako unaamini. Sasa ni kumwambia Mungu ninaamini na niko tayari. Jambo la kwanza hilo, jikubali, yani kubali kwamba mimi naweza kuwa huyu, naweza kuwa yule. Hata kama saizi sina gari wala baskeli, lakini ninaweza kuwa yule. Hapo manake tayari umemwambia Mungu twende, twende na mimi. Sasa huo ndo wito wako, Mungu ndo amekupa huo wito wako. Alafu huo wito wako ndio currency yako. Yaani huo wito wako ndio pesa yako. Your calling is your currency. Yaani hauhitaji pesa nyingi, unahitaji tu kuwa na wito. Huo wito jana nilizungumzia huo wito ambao unakwambia Beatrice na Kole tokeni sasa nataka nitumikie. Huo ni wito. Sisi tunasema okay, sawa Bwana, tunatoka tunakutumikia, tunatoka. Tumetoka kuingia kwenye huduma, sio kama Mungu anatuambia hii hapa milioni 100 ngapi kwa ajili ya hema la kukutania, hii hapa milioni 180 kwa ajili ya gari roli, hii hapa, yani anatupa hela burungutu la hela afu anatuambia nendeni. Hapana. Anataka tu useme ndio kwa kile kitu ambacho ameweka ndani mwako. Ukishasema ndio, anakwambia sasa njoo nifuate. Nifuate maanake sasa nifuate. Haya, nenda kwa hatua hii, nenda hivi, anza hivi, anza hivi. Haya, saa hizi nataka mwanze kwenda kufanya huduma nje kwenye uwanja. Maanake hapo unamfuata sasa, unamfuata, unamfuata. Mpaka mwisho wa siku tumejikuta tumeland hapa kwenye ile hema na hatujafika. Hatujafika kwa sababu kuna sehemu nyingine tunaenda. Lakini ni hatua kwa hatua. Jana mmeonyeshwa hapa vile ambavyo tulikuwa tumeanza na mahema yanaanguka. Hizo zote ni hatua. Ni sawa sawa na wewe uingize mtaji kwenye biashara alafu mtaji wote ufe. Maana yake usiishie hapo. Sisi unaona mahema yanaanguka lakini hatujasema Mungu sasa basi kazi yako basi hatufanye. Mahema yanaanguka anguka ovyo? Hapana. Tumekataa. Hapana, unaendelea. Imani na kusaidia, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Changamoto zinatokea, unamuomba Mungu wisdom ya kuzisolve, unazisolve, unaendelea mbele, unaendelea mbele. Mwisho wa siku unajikuta umetokea kule ambako Mungu anataka utokee. Amen. Kwa sababu changamoto lazima zije. Sasa nataka tumwangalie mtu anaitwa Zerubabel ambaye jana tulimwangalia kidogo. Zerubabel huyu alikuwa ni kiongozi wa siasa. Alikuwa ni kiongozi wa siasa, governor wa taifa la Israel. Na wao, yeye alizaliwa utumwani. Taifa la Israel ambao ni wateule wa Mungu. Kuna kipindi walifika wakaanza kumkorofisha Mungu. Mungu akakasirika akasema ninaachia maadui zenu wawashinde, wakaja wakawachukua wakapelekwa utumwani Babiloni. Na Mungu akawaambia mtakaa huko miaka 70. Kwa hiyo wakaondolewa pale Yerusalemu, Hekalu la kukutania ambalo lilikuwa zuri sana, lilikuwa limejengwa na Mfalme Suleiman, limejaa madhahabu na vitu vingi vingi, likavunjwa lote, wakachukua zile dhahabu ndani ya lile hekalu, wakaondoka nazo, wakaenda nazo Babeli. Sasa wamefika Babeli. Babeli ndo saizi inaitwa nchi ya Iraq. Zamani ilikuwa inaitwa Babeli, sehemu hapo nchi ya Iraq kama umesikia ndo ilikuwa ni Babel. Alafu hawa wana wa Israel walikuwa Yerusalemu, lakini Israel. Ningekuwa na muda ningewaonyesha na mapa, lakini tutaangalia kwenye Dive the Bible. Yes, kwa hiyo wakachukuliwa wakapelekwa huko. Mungu akamwambia mtakaa utumwani miaka 70. Huku kwao walikotoka Yerusalemu, hekalu limevunjwa, nyumba zao zimevunjwa. Imagine ulikuwa unaishi maisha yako vizuri tu, nyumba zinavunjwa vunjwa, alafu unapelekwa sehemu ambayo huijui kabisa. Kwa hiyo Zerubabeli alikuwa ni mmoja wapo, na yeye alizaliwa wakati wako utumwani kule ndani ya miaka 70. Sasa ikafika sehemu wanatakiwa warudi, miaka 70 imeisha, wanatakiwa warudi kwao Yerusalemu. Zerubabeli ndo alikuwa kiongozi wa kuwaongoza kundi la kwanza ambalo lilirudi Yerusalemu kwa ajili ya kujenga mji wao upya kabisa. Mji umeisha, majumba yamevunjwa, hamna ukulima, hamna chochote. Yaani unarudi ni magofu tupu. Kwa hiyo huyu Zerubabel ndo alikuwa wa kwanza, yeye pamoja na mtu mwingine anaitwa Yoshua. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezra utamuona pale Yoshua, yeye alikuwa kuhani, alafu na hawa manabii Zekaria na Hagai ambao Mungu aliwainua kwa ajili ya kumsaidia Zerubabel kwenye upande wa kiroho. Kwa Mungu anamwambia nenda, nataka unijengee hekalu kwa upya. Hekalu limevunjwa, watu wataabudu wapi? Maanake ni kusema kanisa hamna tena Yerusalemu. Sasa watu watakuja kuniabudu wapi? Kwa Mungu anampa kazi ya kwenda kujenga hekalu kwa upya. Kwa hiyo Zerubabel anarudi, anafika Yerusalemu. Imagine wanarudi hawana, wako wadhaifu, hawana hela, hawana raha, hawana amani. Wanarudi mji wao umeharibiwa haribiwa. Basi wamerudi sasa. Zerubabel akaanza mkakati wa kwanza kujenga hekalu. Akaweka msingi wa hekalu. Ako kamsingi alikokaweka ni kamsingi kadogo sana. Niwekee kwanza hapo hekalu la Suleiman. La Suleiman. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hili tena hapo limefinyiliwa. Alafu ni picha iko kama sketch. Lakini hili ndio hekalu ambalo alilijenga Mfalme Suleiman. Kuna lingine tena hekalu la Suleiman. Hili lilikuwa kubwa sana, alafu lilikuwa na dhahabu mle ndani. Lilikuwa ni hekalu la kifalme, hekalu la Mungu, ndio walikuwa wanaabudu huko. Sasa baada ya hili ndio likaja likavunjwa. Hapo limefanywa tu kuwa dogo, likaja likavunjwa na Nebukadreza. Wakaondoka wakaenda utumwani. Sasa wamerudi baada ya miaka 70. Mungu anamwambia Zerubabeli, nataka hekalu. Zerubabeli akaweka msingi. Aya, nionyesha hapo lililoandikwa hekalu la Zerubabeli. Si unaona hapo kamsingi. Akaanza kuweka kamsingi, ndio hekalu hili la Zerubabeli. Sasa wale watu ambao walikuwepo wanalijua hekalu la Suleiman, wazee wazee wakaanza kunungunika, wakaanza kusikitika kwamba anatujengea kitu cha namna gani? Maana maneno yanaanza kuzunguka sasa. Tusomee mtumishi wa Mungu, tusomee Ezra 3:12-13. Ezra sura ya 3 mstari wa 12 na 13.
Kitabu cha Ezra sura ya
Sura ya 3 mstari wa 12 na 13.
Samahani, Ezra sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza.
Waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza. Nyumba ya nani? Ya Suleiman.
Wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu.
Unasikia walifanyaje? Walilia, yani kwamba yani kutoka kwenye lile hekalu kweli mpaka kwenye hiki kitu kweli Mungu ndio ameamua kutufanyia hivi. Kwa wakalia, wakaanza kunungunika.
Na Na watu wengi walipiga kelele za furaha.
Wengine wale wadogo ambao hawajawahi kuliona lile hekalu, labda wengine walizaliwa tu huko Babiloni, wao wakafurahia, wakaona ni kitu cha kawaida tu kwamba bora tumepata hekalu.
Mstari wa 13. Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana.
Amen. Unaona sasa? Kwa watu walivyoanza kulalamika, Zerubabeli naye moyo wake ukashuka. Sasa wewe mtu mwenye maono, mtu una ndoto yako, usije moyo wako ukashuka kwa sababu watu wamezungumza kitu. Wewe mwenyewe ndio unajijua. Hata kama umeanza na kibanda, una maono ya kutengeneza kiwanda cha maji, umeanza tu na sehemu ndogo tu, afu watu wanakuja wanakudharau, wewe mwenyewe si unajua unakoenda ni wapi? Maana kama unajua unakoenda ni wapi, hawa watu wasikudharau. Sasa kilichomsaidia Zerubabel, alikuwa na watu wa kumtia moyo, watu ambao ni wa kiroho. Ndio huyo mmoja wapo Nabii Zekaria pamoja na Nabii Hagai, lakini pia na Yoshua kama kuhani. Kwa Mungu alivyoona Zerubabel moyo wake umeshuka, akamtumia Nabii Zekaria aje kumwambia. Sasa Nabii Zekaria ndo akaja akamwambia hiyo, tumesoma Zekaria 4:10. Hem, tusomee hapo. Anzia mstari wa 6.
Tuanzie mstari wa 6 wa kitabu cha Zekaria sura ya 4.
4
Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
Unaona, hili ndilo neno la Bwana kwa nani?
Zerubabeli.
Maana huyu ni nabii nani? Nabii nani? Zekaria. Anapewa neno kwa ajili ya nani? Anasemaje?
Kusema, si kwa uwezo, wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
si kwa uwezo, wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, Umesikia hilo neno vizuri kabisa? Maana wewe unataka kwenda kwenye kitu cha milioni 700, sio kwa
uwezo, nguvu, roho yangu.
sio kwa bali kwa Wewe Linda umesikia? Sio kwa, sio kwa, sio kwa, umesikia? Bali kwa roho yangu asema Bwana. Maanake Mungu ameamua mtumie neno, anamwambia wewe unafikiri hata kujenga hilo hekalo ni wewe unafanya? No, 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 it's not you. Unafikiri hayo maono niliyoweka ndani mwako, unafikiri ili dude ili lote ili, unafikiri ni kwa nguvu na uweza wako? Unafikiri hicho kiwanda cha mikate ambacho kimekuja kwenye kichwa chako kikitokezea, unafikiri ni kwa nguvu zako? Ndio Mungu anachojaribu kumwambia, yaani kwamba kama sio kwa nguvu zako, kwa nini unaogopa kuyaendea hayo maono? Wewe kazi yako ni kutaka kujua formula, kanuni zitakazokufikisha kule, kwamba okay, Mungu ametaka nifike kule, natakiwa kufuata kanuni gani? Natakiwa niendeje? Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 7. Nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Wow, wow, wow. How this God is amazing. Mungu anatuma neno kabisa kwa ajili ya kumtia moyo mtu wake ainuke. Anamwambia wewe Zerubabeli unaogopa nini? Ni nani atakayesima? Kuna mlima gani mrefu? Kuna jitu gani hilo ambalo linakutisha? Kuna kitu gani hicho? Kuna mtu gani anayekukatisha tamaa usiendee hayo maono? Ni kuna jambo gani hilo linalokatisha tamaa? Mbele yako litakuwa tambarare.
Amen.
Amen. Ehe, endelea.
Mstari wa 8. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Unaona jinsi Mungu anavyojigamba, yaani kwamba hata kama mnaona kahema kadogo haka, kahekalu kadogo haka, hii mikono ya Zerubabeli iliyoanzisha kujenga ndiyo itakalomaliza ile hekalu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mama, bata hata kama wako wawili. Kwani una bata wangapi sasa hivi?
Hmm?
42, ila kuku ni wengi sana.
Kuku wako wangapi?
Wanaweza wakafika hata 80.
Wow. Amen. Wewe matajiri wako wafiki wangapi?
Mimi matarajio yangu waongezeke zaidi.
Wanaweza kaongezeka wawili wakafika 82.
Haina shida. Mungu ni mkuu.
Hapana, unatakiwa uwe na maono. Unataka wafike 2000, 10,000, elfu ngapi? Ndio tunachofundishana hapa. Amina, ondoa mic kwa mama basi, tumeshamsikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukafuga bata wakapatwa na sijui utitiri, unasemaga ugonjwa gani ule, sijui utitiri, sijui wakafa wote. Mtu mwingine kama una maono unaweza kusema basi mambo yenyewe kama ndo haya, mara sijui vicheche, mara sijui nyoka, mara sijui wameliwa na vitu gani. Watu mnaofuga mnajua hizo changamoto zote. Mara unaambia sijui kuna ugonjwa wa kideli, mara sijui nini. Wakafa wote zizi zima. Lakini kama unajua una maono ya kwenda mbele, simama na huu mstari hapa. Mwangalie Zerubabel, namna ambavyo Mungu amekuja kumwambia, wewe unafikiri ni kwa nguvu zako? Wewe nisikilize mimi, nifuate mimi. Angalia mimi nakwambia uende kwenye njia ipi. Amen. Endelea.
Mstari wa 10. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Unaona, tunarudi sasa kule. Umeona alipoanzia huko ni wapi? Huu mstari ndio tumeanza nao kusoma Zekaria 4:10. Kwa hiyo ameanzia huku. Baadaye Mungu anamwambia sasa, ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Hapo ishia hapo. You see that? Umesikia? Hivyo kuna watu mnanielewa jamani? Kuna mtu umeshajiona wewe ni jitu kubwa sana. Kama Mungu ameshasema sio kwa nguvu zako. Kaka mwenye ndoto ya magari unaitwa nani? Anaishi kama Mike. Nani?
David.
David. Sasa kama Mungu amesema wewe David, kumbe yale magari kuyapata wala sio kwa nguvu zako wala uweza wako. Ni kwa nguvu za nani?
Za Mungu.
Sasa si unamwamini kwamba Mungu atakupa?
Ndio, namwamini.
Yes. Kwa hiyo kazi yako ni kufuata kanuni. Na yeyote mwenye maono yoyote, na hapa mimi natamani kila mtu uwe na maono sio madogo, usiwaze kwa udogo. Usiwaze kwenye hilo duka lako ambalo uko nalo saizi, jua tu kwamba hilo ni temporary. Mwanzo mdogo ambao mimi naufundisha hapa sio sehemu ya makao. Mwanzo mdogo unaofundisha hapa ni sehemu ya kutua ili uendelee mbele. Kwa usianze kufikiria kwenye ile duka lako kule Sinza ile siku ya mita ngapi ndio umefika. Pale ni sehemu tu ya matuo, umetua lakini kuna sehemu unaenda. Lakini kitu unachotakiwa kuwa nacho maono. Maono ndio roadmap ya kukusaidia ili uweze kuendelea mbele. Kwa hiyo usiishie hapo, waza zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nataka ukipate, Zerubabel hakuwa anafanya tu kila kitu kwa peke yake. Ndio maana alikuwa na Yoshua. Yoshua ukisoma kwenye kitabu cha Ezra utamwona, sitaki kumuingilia huko ndani, lakini Yoshua alikuwa ni kuhani. Sio Yoshua mwana wa Nuni, sio Yoshua yule ambaye alipewa kijiti na Musa, huyu ni Yoshua mwingine. Kwa hiyo Yoshua yeye alikuwa ni kuhani, lakini ndio alikuwa anaambatana na Zerubabel. Alafu kuna Zekaria na yeye ni mtumishi wa Mungu nabii, alafu kuna Hagai. Kwa hiyo huwezi kupenya peke yako, mtu wa Mungu. Tafuta kiongozi wa kiroho, hakikisha una kiongozi wa kiroho anayekusaidia. Huyu anaweza kuwa mentor wako. Mentor ni nani? Mentor ni mtu ambaye amekuzidi kitu fulani. Amekuzidi. Ukimwangalia unaona huyu amenizidi, amenizidi maarifa, amenizidi hekima, amenizidi kitu fulani, amenizidi sehemu fulani. Tafuta mtu kama huyo akusaidie. Sisi wenyewe tunao watu kama hao ambao ndio wanatusaidia mpaka tunafika kwenye maono kama haya. Kuna maarifa atakuachilia na utayafanya na utaenda mbele. Kwa hakikisha haufanyi kitu mwenyewe. Tafuta mentor, tafuta kiongozi wa kiroho wa kukusaidia ili uweze kusonga mbele. Uweze kujua kama hapa unaona huyu Zerubabeli aliacha Zerubabel baada ya watu kusema si mambo madogo, upinzani ukawa mkubwa sana, vita zimekuwa nyingi, wakaanza kumshtaki mpaka kwa mfalme, wanakataa asijenge hekalu, vita zimekuwa kali. Yeye mwenyewe akashindwa, akasema kwa kweli sijengi tena. Kwa aliacha kujenga hekalu kwa miaka 16. You can imagine. Miaka 16 ameacha kujenga hekalu. Mpaka Mungu ndo akaamua kumtumia neno. Kama inuka, Inuka, nataka tuangalie mistari michache. Ukisoma Ezra 4, saizi ukienda kusoma kitabu cha Ezra, kisome utakielewa vizuri sana. Kwanza kina sura chache. Ukikielewa kama umeshamjua Zerubabel utaelewa ni cha nini hichi. Ezra sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakilijenga.
Unaona, wakawasumbua walipokuwa wakilijenga. Maana yake hata wewe kazi yako usifikiri itakuwa rahisi. Hiyo ndoto yako usifikiri itakuwa rahisi. Lazima vipingamizi viwepo. Yaani usitegemee mtelezo, lakini kazi yako jua tu kwamba kuna sehemu ninaenda.
Mstari wa 5, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Unaona vipingamizi vikaja. Ukisoma Ezra 4 mstari wa 24, nena mstari wa 24.
Mstari wa 24, Biblia inasema hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyo Yerusalemu ikakoma.
Unaona ikakoma.
Nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Kwa hiyo wale maadui waliwashinda. Kwa hiyo wakajikuta wanaacha kujenga kwa miaka 16, kitu ambacho Mungu aliwaagiza wakafanya. Baadaye sasa ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 4 nasemaje?
Kitabu cha Hagai sura
ya pili
mstari wa 4, neno la Mungu linasema, lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana.
Hapo Mungu amemtumia tena Zerubabel nabii mwingine anaitwa Nabii Hagai. Kwa hiyo Nabii Hagai yeye alikuja baada ya taifa la Israeli kutoka utumwani. Unakumbuka kwenye Dive the Bible nilikwambia kuna manabii ambao Mungu aliwaachilia kuzungumza na taifa la Israeli kabla ya kwenda utumwani, maanake walikuwa wanawaonya, manabii wanawaambia nyinyi mtaenda utumwani kwa sababu mnamkosea Mungu, mnamkosea Mungu wako. Lakini kuna manabii ambao Mungu aliwaachilia kuzungumza na taifa la Israeli wakati taifa liko utumwani. Lakini kuna manabii ambao Mungu aliwaachilia kuzungumza na taifa la Israeli baada ya kutoka utumwani. Kwa mmoja wapo ndio huyu Hagai na Zekaria. Zekaria 2:4 inasemaje?
Lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana.
Asema Bwana.
Nawe uwe hodari e Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Unaona? Haya maneno yote unayoyasikia yaweke kwako. Mungu anakuambia yeye yuko pamoja na wewe. Usiogope upinzani. Wewe ni hodari. Anasema lakini sasa uwe hodari e Zerubabel. Huyu ni Mungu anamwambia. Yaani kwamba hamna, usikaekae tu, amka uwe hodari. Nawe uwe hodari, karudia tena. E Yeshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari na wale watu wote, akawaambia mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Wow. Nena mstari wa 9 hiyo hiyo Hagai 2.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Unaona Mungu anawaambia sasa. Huu mstari huwa tunaukoti. Tunapenda sana kuutamka huu mstari. Mungu alikuwa anautoa kwa ajili ya Zerubabel. Anamwambia mkishamaliza mwisho wa siku, hata kama saizi msingi wako ni mdogo, lakini utukufu wa mwisho utakuwa mkuu zaidi ya ule wa kwanza. Kwa hiyo baadaye akajenga, akainuka baada ya miaka 16, wakainuka akajenga tena hilo hekalo, ndo likatokea. Hebu tuonyeshe hilo hekalo la Zerubabel, ndo kikatokea kitu kama hicho.
Lakini kumbuka neno amesema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu. Baadaye wakaja Warumi wakawatawala taifa la Israel, kukawa na mtu anaitwa Herode. Najua umeshawahi kumsikia Herode. Herode akalitanua ile hekalu. Akavunja sehemu kidogo akalitanua likawa kubwa. Hebu tuonyeshe hekalu la Herode hapo. Unaona, akajenga linataka kuelekea kama lile la King Solomon. Kwa hiyo labda tuseme mimi nahisi kama vile alivunja. Kale kalikuwa hapa kale. Kalikuwa hapa. Kwa hiyo labda alivunja aka sehemu aka expand huku mbele na kule, likataka kufanana na hekalu la Suleiman. Sasa kwa neno la Mungu linatimia kwamba utukufu wa kwanza wa mwisho utakuwa mkuu zaidi ya ule wa kwanza. Na hapo anamwambia usiogope mwanzo mdogo. Anamwambia Zerubabel usiogope mwanzo mdogo. Maana alikuwa anajua tutaenda huku hata kama sio wewe, lakini ninajua ile hekalu litafika huku. Maana ya maono kwanza hayatakiwi kufa. Amen. Wewe ukifa maono yanatakiwa yaendelee. Na hichi kitu tutakuja kufundisha siku moja. Hichi kitu sio watu wengi sana wanakijua. Wewe ukifa maono yanatakiwa yaendelee. Maana unatakiwa utengeneze watu wa kuja kurithi hiyo kazi yako, uwafundishe, uanze kuwa train, wajue wanatakiwa wafanye nini. Yaani wewe usiwe ndo kila kitu. Yaani wewe ndo managing director, wewe ndo manager, wewe ndo marketing manager, mpaka unakufa hakuna mtu anayejua maono yako yanaendaje. Ndio unakuta familia, baba alikuwa anafanya biashara vizuri kabisa, akifa mke hajui chochote. Hajui chochote. Mwisho siku anaanza sasa kuhangaika kuomba ada za watoto. Lakini baba alikuwa yuko vizuri tu. Kwa hiyo wafundishe wale ambao wanataka waje warithi kile ambacho unakifanya au maono yako ambayo unayo. Amen. Kwa hiyo baadaye Herode alikuja akapanua hilo hekalu likawa kubwa kabisa, na Mungu akawa amelitimiza neno lake. Sasa nataka, kuna binti ambaye tunamfahamu vizuri tu, Wina Enid. Njoo Wina Enid. Hichi tulichojifunza siku ya leo. Hebu mpe microphone. Nataka upate kutoka kwa huyu binti hapa. Enid, nikiwapa historia kidogo. Mpe ashike. Sogea nyuma kidogo wakuone. Huku kwangu. Alafu katikati. Yes. Tulimwomba leo aje, sio mtu ambaye angependa, lakini tumemwambia watu wanatakiwa wajifunze kutoka kwako. Enid yeye ni fundi. Hivyo ni fundi au ni designer? Designer. Hutaki kuitwa fundi. Haya. Hiyo nguo uliovaa umeishona mwenyewe eti?
Ndio.
Si unaona eh? Enid yeye ana sehemu ya kushona. Ana mafundi wake, ana sehemu ya kushona. Na nitampa hapa nafasi azungumze. Na watu wa media naomba mniwekee tayari kabisa ili watu waweze kuona. Kabla hajaanza kuongea mniwekee sehemu yake ya kwanza kabisa ambayo alianza nayo. Kuna sehemu nataka ujifunze. Hiyo ndio sehemu yake ya kwanza. Na wewe uangalie ili kama tunakosea utuambie. Hapo ilikuwa ni wapi?
Hiyo ndio sehemu yangu ya kwanza niliyoanzia.
Kigamboni?
Ndio, Kigamboni hapo hapo.
Haya.
Na cherehani hiyo moja ndogo naiona hapo.
Ulianza hapo?
Ndio.
Tunazungumza somo letu linasema nini? Mwanzo mdogo. Anasema alianza na cherehani yake hiyo hapo moja hiyo. Sawa, umeiona eh? Haya, tuambie Enid. Hem, tuende kwenye ponye ya pili. Baada ya kutoka hapo hapo ulikaa muda gani hapo?
Hapo nilikaa kama takriban mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Wewe maono yako ni ndio ulishika mic pale ukazungumza. Maono yako ndio ulisema unataka kufanya nini?
Mimi maono yangu
uangalie watu.
Okay. Maono yangu ninachotaka kukifanya ni kutengeneza nguo na kuzipaki mimi mwenyewe niweze kuziuza hapa hapa Tanzania badala ya sisi kwenda China kwenda kuchukua nguo na kuja kuziuza huku.
Umesikia? Sasa Hicho hayo ndo maono yake. Maana yake hiyo ni nini? Ground. Mungu ameshaona kwamba okay, ninaweza nikarusha mbegu na ikaota. Na mbegu aliyoirusha imeanza kidogo, ndio hiyo humble beginning, ndio hiyo cherehani moja imeanza nayo hapo. Sawa eh? Sawa, tunaelewana vizuri? Maanake alijua kwamba mimi nataka kuwa mtu wa namna fulani, lakini mpaka nifike kule siwezi kuanza moja kwa moja nilijenge likiwanda likubwa, nilete material niweze kutengeneza. Lazima nianze na cherehani moja. Hiyo ndio inaitwa humble beginning. Ndio maana nimekuambia kabla kuona kwenye milioni 700 anza hapa chini.
Naomba niongezee kidogo hapo mwanzoni. Wakati naanza hii sehemu ndogo, nilianza tu, ilikuwa ni frame ndogo ya kawaida kwa shilingi 50,000 tu kodi. Na pia sikuwa na vitu vingi, nilianza na pia na fundi mmoja kwa sababu mimi sishoni, ila naajiri mafundi. Mimi na design tu, then nawapa mafundi wanaweza kushona. Kwa hiyo nilianza na fundi mmoja tu na kodi ilikuwa hiyo shilingi 50,000.
Ndio.
Baada sasa ya hapo ndio nikachukua chumba kingine hapo hapo, nikaongeza chumba kingine kimoja.
Ndio ile ambayo tumetumia picha.
Ndio.
Hebu weka hiyo picha nyingine sasa, ile picha nyingine.
Hapa sasa ndipo nilipoongeza. Nilimwomba mwenye nyumba nikaweza kuongeza kwa sababu yeye alikuwa na chumba, frame zake zilikuwa ni vyumba vidogo vidogo. Kwa hiyo nikawa nimemuomba niweze kuongeza kidogo ili niweze kutanua biashara yangu. Kwa hiyo ile eneo ambalo naliona ni sehemu yangu ya pili ambayo sasa nilitanua, ambao ukienda akionyesha mpaka mwisho utaona mpaka sehemu ambapo mafundi wanakaa wanashona.
Hem, tuende mpaka mwisho tuone. Kutoka kwenye ile cherehani moja, jamani, si mumpigie makofi. Cherehani zikaongezeka. Wow.
Hizi sasa ndio cherehani ambazo niliongeza kutoka kwenye ile cherehani ya kawaida ambayo sio umeme, sasa nikaingia kwenye cherehani za umeme.
Wow. Wow. Wewe utakuwa umeitwa kwenye kusherehekea. Aya. Sasa ngoja kwanza. Baada ya hapa umekaa muda gani hapa? Sehemu ya pili.
Hapo nimekaa takriban miaka sasa ni 4.
4.
Ndio.
Twende kwenye picha nyingine. Twende kwenye hiyo nyingine sasa. Ya sasa hivi ambayo ndo anataka kwenda. Media team. Mtu ambie kama kuna kitu cha kuzungumza wakati anatafuta.
Okay, sasa kwa kweli nilikuwa natamani niwe na eneo langu kwa sababu hili sio eneo langu.
Okay.
Nilimwomba tu mwenye nyumba.
Kwanza hii ya pili ulikuwa unalipa shilingi ngapi hizi mbili?
Hapa nilikuwa nalipa 280,000 kwa sababu niliongeza eneo kubwa nyuma, nikawa nimekubaliana naye kwamba nikiondoka nitamwachia kwa kama amenipunguzia kodi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo sasa nikawa natamani kweli kuwa na eneo langu kwa ajili ya kufanyia biashara. Na kutokana pia na mafundisho ambayo mlikuwa mnatufundisha, nikaa nimetamani eneo la kufanya biashara, nikatamani kwamba biashara yangu isiwe mbali na pale ambapo nilikuwepo. Kwa hiyo sasa kulikuwa na Nilikuwa natamani iwe hivyo kwa sababu wateja wangu wakija wasipate shida kwamba nimehamia wapi hivyo.
Kwa nini? ili hata wateja wakija, Sawa.
Kwa hiyo sasa na pia kuna watu ambao tayari wanajua location yangu iko sehemu fulani hata kama wanatoka mbali. Kwa hiyo nikaa nimechukua sadaka, nikamwomba Mungu, nikaenda
Geuka kule sasa. Watu wa media kama iwekeni tu tayari, tutairusha akishamaliza kuongea.
Kwa hiyo nikachukua sadaka, nikatoa, nikamwambia Mungu ninatamani.
Amechukua nini? Amechukua yaani sadaka. Kuna mtu mwingine akisikia sadaka, yani mawazo yake moja kwa moja, watumishi watakuwa wanataka sadaka. Hili somo lote hili ni sadaka. Shauri yako, wala sio tukwambie utoe sadaka, au kama unataka nenda katoe kanisani unakosali, lakini bila sadaka, nitakuja kuzungumza hapa. Bila sadaka, mtu wa Mungu, nimekwambia fuata kanuni za Mungu. Kanuni za Mungu mojawapo ndio hiyo. Unapanda, unavuna. Unapanda, unavuna. Kwa hiyo kama upandi unategemea utavuna kitu gani sasa? Twende.
Nikachukua sadaka, nikamwambia Mungu, ninatamani kwamba niwe na eneo langu kwa ajili ya kufanya biashara kuendana na kile ambacho ninakiona ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda nikawa nazunguka kwenye lile eneo.
Nikazunguka kwenye ile eneo nikawa
Hapo hata ulimiliki, umeenda tu kazunguka.
Silimiliki. Nikawa nazunguka kwenye ile eneo naomba, then baada ya kumaliza maombi ya muda kadhaa nikabaki nikimwamini Mungu kwamba Mungu atafanya. Lakini na nikawa nafuatilia kuhusiana na lile eneo, yule mwenye eneo akasema kwamba yeye aliuzi.
Unaona? Unajua unaweza ukaenda kabisa sehemu unaona kabisa kwamba Mungu ametaka niwe hapa na bado kaambiwa haliuzwi. Usikate tamaa. Hem, tusikie mwenzetu amefanyaje. Kwa hiyo ukafanyaje?
Nikaendelea kumwamini Mungu kwa sababu najua vyote ni vya kwake. Kwa hiyo nikaendelea kumwomba Mungu nikimwamini kwamba nitalipata ile eneo. Lakini wakati ninaendelea kumwomba Mungu, Mungu akanifungulia mlango nikapata eneo lingine pembeni yake. Pembeni yake ambao sasa lile eneo kumbe mimi sikuwa najua kwamba lile eneo ni zuri kuliko lile eneo ambalo nilikuwa nalitaka mimi. Kwa hiyo
hivyo mnajifunza watu wa Mungu. Mimi mwenyewe najifunza hapa nilipo. Unajua unaweza ukang'ang'ania kitu kumbe Mungu anakuandalia kitu kibora zaidi.
Lile eneo nililokuwa nalitaka nikaja nikagundua kwamba ni eneo ambalo linajaa maji. Na kwa sababu linajaa maji, gharama ambayo ningelitumia kuitumia kwa ajili ya kulitengeneza ili niweze kujenga ingekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Mungu akawa amenisaidia nikapata eneo jingine ambalo lilikuwa ni zuri, alijai maji. Tena nikalipata tu kwa bei nzuri. Ndio.
Haya, media team tuwekee sasa hilo eneo tulione. Kwa hiyo umeshajenga, sio?
Tayari nimejenga.
Media team. Jamani, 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 mmeona? Hayo makofi hayatoshi. Inaitwa Enid hiyo yote kuanzia gorofa. Ni gorofa ngapi?
Ziko gorofa mbili.
Onyesha, onyesha, onyesha. Hilo. Umeona tena barabarani kabisa, ni barabarani kabisa. Hayo makofi ya wivu jamani. Hey. Umeona Mungu anavyofanya? Tumeenda kuliombea, mweka na zile picha ambazo tunaomba. Yes, tumeenda kuliombea lini hapa juma ngapi ngapi Kigamboni. Yuko Kigamboni, Kigamboni wapi?
Kigamboni Mikwambe, karibu na Kibada.
Haya. Tumeenda na sisi tukaomba hapo. Unaona ndani huko? Maanake pa sasa kiwanda atatuambia maono yake ni nini. Hiyo ni gorofa ya hii gorofa ya pili.
Hapo ni ground floor.
Sio damu hiyo, ni damu ya Yesu. Unaona ni gorofa jamani, jamani. Hata hiyo nguo aliyoivaa ameishona mwenyewe. Hiyo kwenye video aliyoivaa kaishona mwenyewe. Tuonyeshe, tuonyeshe media, tuonyeshe zote. Usitubanie, tuonyeshe. Natamani mtu ambaye sasa unaona sasa, unaona, unaona. Unaona. You see, you see. Jamani, hapo kuna doubt kwamba yale maono yanayoyaona hayatatimia? Yanatimia of course, lakini alianza na cherehani. Kodi ilikuwa shilingi ngapi? Sasa wewe Linda mpaka saizi huko unasema mido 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 nini? Haya, tupe siri. Wako hapa wanataka siri, waambie siri ni nini? Umesema kutoa sadaka, kingine?
Siri kubwa ni kutoa sadaka, Kuomba na kuamini.
Kuamini.
Na zaidi sana ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba kuomba kama kila kitu kinategemea kwenye kuomba, na kufanya kazi kama kila kitu kinategemea kwenye kufanya kazi.
Wow, mmesikia? Kwa anaitwa Enid Fashion. Yes, huyo hapo tumeenda tumeomba. Hapo bado hajahamia kwenye ofisi yake mpya, ndo anaitengeneza. Na nilikwambia hakikisha uwe na mentor wa kukusaidia. Sisi tumeenda pale, kuna vitu tumeona viko vya kawaida wakati maono yake makubwa. Kwa hiyo tukamwambia hapana, hii ulioiweka hapa inafanana na kila mtu unayemuona na duka lake iko hapa. Kwa hiyo badilisha. Kwa hiyo tumempa na yeye ushauri. Ikikamilika tutakuja hapa na kwa sababu saa hizi bado ndo hajahamia. Si bado uko kwenye ile sehemu ya katika ya pili?
Ndio,
bado yuko sehemu ya pili hajaiachia, manake mafundi wake wako pale. Manake hapa sasa ataanza, hata hivyo vitu bado amevileta tu. Unaona viko tupu tupu. Lakini ndio maono yake yanaelekea, bado duka halijalifungua. Kwa tumemwombea hapo, tumemwombea mafuta, tumepapa, tumeweka wakfu, tumepaombea. Na wakati tunaomba hapo na Mungu akaachilia maono, Mungu akaachilia maono kwa ajili yake namna ambavyo anataka pawe pale ili pawe panamtukuza Mungu. Anaenda, lakini alianza na cherehani moja tu. Kwa hiyo inuka mtu wa Mungu. Anaitwa N, inaitwa Enid Fashions, ndio?
Enid Tailoring and Fashion.
Yes, yuko Kigamboni Mikwambe. Mikwambe. Uko Instagram?
Ndio.
Unatumia jina gani?
Enid Fashion, itakuwa inajulikana kama Enid Fashion.
Yes, tulimwambia tukamwambia ile Instagram yako haikufanani kabisa. Mtumishi Biti Siwoga wanasema wewe ni mfanyabiashara, alafu Instagram unaiangalia tu. Unaiangalia wakati wenzako wanatumia kupata hela. Kwa hiyo tulimshauri tukamwambia kafute kila kitu, anza upya. Lakini tumekutajia tu hapa ili ujue sehemu ya kuanzia. Unahitaji, yani yeye hata kama sio ni sare za manesi, sare sio za kina nani, hivyo vyote ndo plani yake hiyo. Manake kama ni nguo, hizi nguo ambazo sisi tunazifuata sijui China, manake atazitengeneza kwa wingi. Hicho ndo kiwanda chake, na ametuonyesha ofisi yangu ni hii, hapa ni sehemu sijui ya kukatia, sijui ya kupimia, hapa sijui ni jiko, hapa sijui sehemu ya mafundi wakiwa wamechoka wanalala. Oh, unajua kwanza anapenda mtu nawaza mafundi nao walale wakati fulani wamechoka. Iko sehemu ameiweka kusema hiki ni chumba cha mafundi, saa nyingine wanahitaji kukesha usiku, kazi ni nyingi, hii sehemu yao ya kulala nzuri, vyoo vizuri, hii ni sehemu sio ya nini, hii ni sehemu ya nini, hizo gorofa zote maanake kinakuwa kiwanda chake sasa kuelekea kule. Ninaamini hujafika hapo, si ndio?
Bado kabisa.
Aha, kasema bado kabisa. Na utafika kule ambako unakuona. Jamani, huu ushuhuda tunautunza, tutakuja tena wakati mwingine kwa ajili ya kukwambia huyu ndio yule Enid. Amen.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kama unahitaji tena, sisi anatupaga sana sadaka za nguo. Jana tu hapa ametutumia sadaka ya nguo nzuri tu. Juzi sio jana. Je, ile nguo ambayo mimi nimevaa kwenye ile graba zile kanishonea Enid jamani, si ni nzuri leo? Hata juzi sio lini. Kwa hiyo anatoa, anatuvalisha na sisi. Unafikiri Mungu atamwacha? Mungu anaweza kumbariki akasema kwa sababu unawavalisha watumishi wangu, acha ukae ili uendelee kuwavalisha. Amen. Hem, geuka nione nguo yako. Wow. Si unaweza kusema ni ya China kabisa hiyo nguo. Amen. Amina. Mpigeni makofi Enid. Usiondoke kwanza, lakini mimi nataka niongezee vitu vichache juu yake. Uangalie tu. Kitu kikubwa sana ambacho kinamsaidia Enid, she is very humble. Ni mnyenyekevu sana kama unavyomuona. Na anasikiliza. Unajua inatia moyo unapomshauri mtu akafuata ushauri. Sasa kuna watu wanapoteza kibali kwa mental zao kwa sababu wanakuwa ni watu ambao mentor anakushauri alafu unaenda ndivyo sivyo, au unafuata unavyoviamini wewe. Kama umeamua mtu awe mentor wako, you can discuss. Yaani usifanye kama kiburi, lakini mnaweza mkashauriana vizuri kabisa mkafikia conclusion. Huyu Enid anasikiliza sana ushauri, alafu she is very humble, ni mnyenyekevu mno. Ni mnyenyekevu sana na atafika mbali, we guarantee you. Dunia itamjua. Mtumishi, kuna jambo la kuzungumza?
Zile nguo
Ambazo wamevaa jana waimbaji amezishona yeye ni.
Haya makofi ya wivu.
Na kuna nguo nyingine tena za vitenge waliwahi kuzivaa kwenye mkesha wa siku 100 nafikiri. Zimekaa kama makoti makoti hivi. Alizishona yeye. Kama mtumishi anavyosema, ni mtu ambaye anasikiliza. Ukiwa mjuaji kwa mtu anayekuongoza ni ngumu kufika mbali.
Sure.
Utaachwa uende unavyotaka wewe. Kitu ambacho kinamsaidia sana ni humbleness, alafu yuko matured. Mimi napendaga tu kusema ukweli, ana akili, yani she's matured. Tanzania sisi utoto utoto, mtu ana miaka 30 mtoto. Miaka 40 bado ana utoto. Haleluya. Lakini huyu yuko very matured. Yaani hata kama ni kusema unampeleka kwenye sehemu ya business akakae na watu wa maana kuwasikiliza, you can choose her. Lakini kuna watu hapa ukikaa mara mbili mbili unasema hapana, huyu bado akili zake zimekaa fyatu fyatu, yani dakika 2 mbele, nyuma 5. Haleluya. Nimeishia hapo mtumishi.
Amen. Umemaliza mtumishi?
Nimeishia hapo.
Amina. Mungu akubariki sana Wina Enid. Unaenda mbali. Yes, unaenda mbali sana. Amina, ubarikiwe sana. Amen. Mpigie makofi Wina Enid. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna mtu una swali unataka kumuuliza? Kuna mtu una swali? Nyinyi kwa nini hamtaki kutumia fursa ambazo ziko? Mmeelewa kila kitu. Ile pale swali nyuma yako hapo.
Na mtumishi wakati anauliza swali, samahani kidogo.
Ndio.
Sisi tulivyopata hiki kitu kutoka kwake, mimi mtu akiwa serious, we can talk, we can make things. Nilikesha usiku juzi natafuta vitu vya kufanya ili aweze kuhakikisha kile kitu chake kimekuwa vizuri. Nikaja nikamwonyesha mtumishi, kaambia hichi ndio kitu ninachotamani akifanye ili kuwe na extraordinary, yani kitu fulani kisicho cha kawaida. Kitu fulani kisicho cha kawaida. Kwa kwenye eneo lake lile ambalo ni reception, kuna kitu ambacho tumekipata, nakwambia hapa akibadilishe kidogo kiende sehemu fulani aweke, yani paonekane kama ni tailoring office, lakini imekuwa designed fulani kwa namna fulani. Kwa usiku kucha kwa masaa kama 3 nazunguka kutafuta designs, yeye hata ajui, kwa ajili ya kuhakikisha na kuja kumpatia, tunakuja kumpatia ili aweke, atoe kitu cha maana. So ukifanya kitu na mtu ambaye yuko serious, people can do something kuhakikisha kitu chako kinakuwa serious. Wewe huwezi kunipotezea masaa 3 alafu unakuwa unafanya vitu visivyoeleweka. Huo muda sina. Haleluya. Yaani unatakiwa uelewe kwamba ili ufike mbali, mtu wa Mungu, be serious. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu watu hawakai na watu ambao hawako serious. Leo asubuhi nimezungumza, mbona Dangote hajaja kwako? Mbona hajaja kukaa mezani na wewe? Mbona ameenda, wameitwa wafanyabiashara wengine kwenda kuongea na yule, lakini wewe si mfanyabiashara. Unaijua hiyo kitu? Huna hata habari, hujui chochote. Kwa sababu bado yani hata uko hauko kwenye ramani. Kwa sababu muda wote kwanza duka lako linaweza likafungwa. Biashara za Tanzania ndio ziko hivyo. Lakini leo umefundishwa hapo humble beginning. Lakini mtumishi hajakwambia uishie hapo. Nenda sehemu. Haleluya. Maturity ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanyia kazi Tanzania. Tuache utoto. Amen.
Amen. Watu wa media tumewatumia hizo ambazo mtumishi alikuwa amezitafuta. Mnaweza mkatengeneza haraka haraka. Hata yeye mwenyewe ajui, yeye mwenyewe ajui, lakini si unaona? Unaona hata hiyo nafasi sio hizi hizo ambazo tumetuma hapo sasa hivi ambazo mtumishi anazungumzia ambazo hatujamwambia bado. Lakini kitu kingine ambacho mimi nataka niongee kabla hujauliza swali, najua kuna swali. Kitu kingine ambacho nataka niongee, jamani, unajua sadaka Sadaka zinaamsha hata hii nafasi ya kuongea hapa, hii ni nafasi kubwa sana. Sio kama umewaza, ni nafasi kubwa sana kwake. Lakini mimi wakati nawaza hichi kitu kwamba unimuite aje baadaye, humu ndani mwangu nasikia huyu ametoa sadaka yake ya nguo juzi. Unajua sadaka inazungumza. Sadaka inakufanya upenye. Inawezekana kabisa hiyo ndio ilomfanya asimame hapa leo, siku ya leo. Na dunia inamuona. Kuna watu wanaangalia pale YouTube. Manake milango yake tayari imeshafunguka. Huyu sio mtu wa kawaida. Yes, zile nguo za Jesus ambazo tulivaa kwenye maandamano mnazikumbuka? Kashona yeye. Haya, wakati media wanatengenezea muulize swali.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza tu maswali mawili. Wakati unaanza ulikuwa ni mwaka gani na mpaka sasa ulipofikia ni mwaka gani? Mwaka huu 2020 wakati unaanza ulikuwa ni mwaka gani? Hilo tu.
Kwani hamna microphone nyingine?
Nina miaka 5 sasa toka nimeanza kazi yangu.
Kwa hiyo humble beginning, unaona Mungu anavyoenda na wewe. Wewe usisubiri eti umeanza mwaka mmoja, ukifika mwezi wa 12 unafunga kwa sababu unaona biashara sio kilimo au kitu gani akiendi kama unavyotaka. Humble beginning inahitaji patience, inahitaji uvumilivu. You can imagine miaka 16 Zerubbabel yuko tu, yuko tu, yuko tu, yuko tu 16 years. Mpaka hekalu la Mungu linakuja kujengwa, tena linajengwa kwa udogo ule. Unaona mambo ya mtumishi Beatrice hapa ndo ile sehemu. Yaani tumeona. Tena sio hii tu, ziko nyingi. Hapa sijui ndo. Kwa hizi uzi ni nini mtumishi? Mike.
Yes, hizi uzi ni kwamba mtu akiingia anajua huyu mtu anadili na kitu gani.
Urembo kwa hiyo.
Yes, ni urembo, lakini utawekwa sehemu kwa ajili ya kuonyesha kwamba huyu mtu anafanya kitu gani. Kwa anaweza tukaangalia yani kufanya zaidi hapa, maana hichi ni yes, ikawa kikubwa zaidi. Hii hapa mtumishi uko naelezea.
Nyingine, picha nyingine. Hii ni pale kwenye pale ambapo wengine wanaandikaga hapo sio nini store collection pale. Yeye mwenyewe kaweka, tukamwambia hii toa hii.
Reception.
Nyingine? Kuna mtu ana swali lingine? Hamna maswali. Haya, naona wanachukua muda na muda unaenda. Basi winaendi sisi tutakutumia details mbalimbali, lakini Mungu akubariki sana. Yes, kwa sababu umeamua kufundishika, umeamua kumtegemea Mungu na utafika kule ambako unataka kufika na zaidi. Usiache kuota. Utafika. Utafika. Kwa sababu amesema mpaka na packaging, manake tutaenda tukute ni kiwanda, watu wanakuja kutoa oda. Sababu ile ni sehemu ya kuanzia. Ametoka hapa manake anapiga hatua, kafika pale kwenye mafundi wangapi, kapiga hatua, yuko na eneo lake saizi alipi kodi, ana kiwanda chake, kapiga hatua. Mwisho wa siku nashangaa ananunua mkulanga yote, afu nashangaa ni Enid Tailoring. Kama China. Watu badala ya kwenda China wanajazana mkulanga kwa ajili ya kufuata nguo. Wanapeleka Kariakoo. Kuna mtu alisema ni winga hapa, haya na mawinga nao wanapata na maduka yao. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Amen. Mpigie makofi. Amen. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona Winner Enid. Haya, so unaona jinsi palivyo pazuri. Kwa sababu eneo analo kubwa tu, gorofa ziko sijui hizo gorofa mbili zote. Maana afu eneo kubwa. Mafundi watakaa kwao, sijui wanaopiga pasi kwao, wanaopaki kwao, bado kuna sehemu ya kudisplay na vitu kama hivyo. Amen. Amina. Sasa haya tumeyazungumza ili wewe ujiweke kwako. Wewe uko kwenye sehemu gani? Hii aya ana apply kwa kila mtu. Hakikisha unakuwa mtoaji. Lazima upande mbegu ndio ili uweze kuvuna. Na usiangalie sio mpaka upate sio shilingi ngapi utoe. Anza na kidogo.
Humble beginning hiyo Mungu anayozungumzia hata kwenye kutoa. Anza kutoa kidogo kidogo huku unapanda levels. Anza hatua kwa hatua. Mwambie Mungu, ninatoa sadaka yangu hii. Ninajua kabisa maono yangu ni yani makubwa sana, lakini umesema si kwa nguvu wala uweza. Mistari tayari unayo nimekupa. Si kwa nguvu wala uweza, ila ni kwa hiyo ninatoa hii sadaka, ninaomba unisaidie na uniongoze nafanyaje. Alafu nenda kwenye hatua nyingine, nenda kwenye hatua nyingine. Mwisho wa siku utatoka mtu mwingine kabisa. Amen. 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 Nani anaamini? Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Basi ngoja tuishie hapo siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, naamini kila mmoja amepata nafasi yake ya kuweza kuona kwamba kumbe kuna vitu vinawezekana. Ukikaa pale unakaa na mtu, saa nyingine unafikiri ni mtu wa kawaida, kumbe mwenzako yuko mbali. Haleluya. Sasa mimi nishamwambiaga Mungu nikikaa sehemu, yani natakiwa nisikae, yani mimi ndo nionekane niko mbali. Alafu kama unaweza Mungu niweke na watu ambao wako mbali kama mimi. Haleluya. Ni kitu ambacho natakiwa kufanya kazi. Akili yako ifanye kazi. Tumeenda Ghana, yani watu tuliokuwa tunaingia kwenye zile masterclass ni watu ambao they are bright. Doctors. Mtu ni mfanyabiashara lakini ni doctor. Sema doctor manake amemaliza PhD. Kwa akizungumza anazungumza vitu vinavyo make sense. Na ni mtu ambaye anazungumza huko anajali muda wake. Lakini sisi ni watu ambao bado. Unaona hapa mtumishi kila sana anasema, yani mimi nataka ndoto, nataka ndoto, nataka ndoto. Maana yani for all those years bado tunazungumza na watu ambao hawako kwenye ndoto jamani. Tunaendaje? Tutafika lini? Haleluya. Sisi ndoto zetu watumishi, naomba kuonana na nyinyi. Yaani hizo ndio ndoto za Watanzania. Uje yani mimi si nilogwa, wajomba zangu, sijui babu zangu. Yaani ndoto za kwetu, yani vitu havieleweki. Yaani watu, yani mtu unamuita njoo tuongee, anaongea makorokoro haeleweki. Yaani wewe hujalogwa. Haleluya. You need to wake up. Lazima ifike. Mtu nimefukuzwa na nyoka jana, nyoka amekaa, nimeua nyoka watatu. Mmoja amepita kulia, mwingine kapita kushoto, mwingine katokea jikoni. Hivi vitu ukienda sehemu nyingine watu ambao wanakana, jaribu kukaa na Dangote, unaanza kumwambia yani nimeua nyoka mmoja kaenda mwingine akapitia huku, mwingine. Haleluya. Yaani inatakiwa hivi, wakati unaua nyoka, kwamba huyu nyoka alitaka kuniharibia dude langu kama ila hapa. Unaelewa? Huyu nyoka anataka kuingia kunivurugia biashara yangu ambayo imefika sehemu fulani. Kwa najua jinsi gani ya kukaa ili nipambane kuhakikisha huyu nyoka anapigwa ili asije akanifikisha akanivurugia vitu vyangu. Lakini saa nyingine unakuwa unauliza huyu mtu nyoka anamtafuta ana nini? Tai, viatu, vitu gani? Haleluya. Dakika chache tunapoenda kuomba mahali hapa, mwambie Mungu, hata kama sijielewi nipe kueleweka siku ya leo. Hata kama sijijui nipe kutoka kwenye sehemu ya kutokujijua nifike kwenye sehemu ya kujijua. Mtumishi anapozungumza kuhusu humble beginning, you should consider this. Mimi kila siku nawaambia shuhuda zangu. Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa ni mtu nakunywa pombe. Maana kwa namna moja au nyingine nisingekuwa nasikilizwa leo. Kwa namna moja au nyingine nisingepata watu wa kukaa na kunitafuta tuzungumze vitu. Lakini baada ya Mungu kujua huyu mtu ana kitu ndani mwake, I position myself, nilijichange. Ndio maana unasikia wananiita saa nyingine professor. Why are they calling me professor? I change up my attitudes. Nibadilisha mtizamo. Watu wasiniangalie kama kimtu fulani. Wakinitazama waniangalie kama professor. Haleluya.
Hatufiki kwanza sehemu, tunaanzia hapo tulipo tukiamini yale ambayo yako kule. So na kitu kikubwa unachotakiwa kukiweka kwenye moyo wako, it is all about faith.
Yes.
Imani ikipungua ufiki popote. Ndio maana unasikia huyu anakuambia mimi niko medium. Medium, what is medium? Hallelujah. Mimi sipendi kuongea na watu ambao wako medium. They are not for me. Sio watu wangu. Kwa hiyo kuna muda anakaa anaumiza kichwa anasema kwa tunaongea na watu medium hapo. Now I want to talk with people ambao ni very extraordinary. Watu ambao they are threat to this nation. Mtu akikuangalia anasema huyu mtu amepitaje pitaje? Anajiuliza maswali mara mbili mbili. Lakini akija kukaa na kujiuliza anasema huyu mtu ana Yesu ndani mwake. Huyu mtu ana kitu ndani mwake. Kuna muda unaweza ukawa huko kwenye nafasi ndogo, lakini watu wakikuangalia wanasema huyu lazima afike mbali. Kuna muda unaweza ukawa huko kwenye hatua ndogo, lakini mtu akikutizama anasema huyu mtu lazima afike mbali. Ndio maana unanisikia kila wakati nikisimama nasema Beatrice, mwanamke aliyebarikiwa kuliko wanawake wote duniani, hana mpinzani. Hatuko wengi, ni mimi. Hallelujah.
Amen.
I am the only woman niliyebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Akitoka Bikira Maria, mimi hapa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Very extraordinary person, mighty one on earth, hodari na shujaa kwenye taifa la Tanzania na nje ya Tanzania, na pasua miamba.
Amen.
Resoka taparakate. Hallelujah.
Amen.
Acha kukaa unaogopa kushuhudia. Yaani sisi tunakaa yaani kushuhudia unaogopa. Watakuacha gani wewe utakuwa ni mtu ambaye we don't consider you. Kwa sababu ni mtu ambaye hata sasa wewe mtu kusoma hujasoma. Kila siku naambia hata watu wetu wa hudumu, Mungu anakuvuta kutoka huko machochoroni, hujasoma shule, una elimu yoyote, alafu unawekwa kwenye sehemu ambayo hapa sasa hivi unatakiwa ukuweka out on yourself. Kwa nini Mungu ameniweka mahali hapa? Kwa nini Mungu amenipa hii nafasi? I need to increase knowledge ili nihakikishe naenda na hawa wanapopanda na mimi napanda, wanapoenda na mimi naenda. Sio kila siku anakuja kunipigia kelele kwamba mbona hichi hakijakaa sawa, mbona hichi hakijakaa sawa. Manake umelala na knowledge ambayo Mungu amekuvuta nayo, kwamba kutokea pale ulipo mimi nakuvuta ili kufika hapa. Hakikisha unachua sasa, unapambana kuendelea kule unakotakiwa kupaendea. Manake don't sleep. Unalala una nini? Matajiri hawalali, wameweka nani magodoro yao pembeni. They are there praying in the middle of night, saa 6 usiku. Resoka parakata ekata parata, ninayafungua malango ya saa 6 kwa ajili ya kwangu. Muda huu unapofunguka vya kwangu vinafunguka, muda huu unapofunguka ya kwangu yanafunguka.
Amen.
Nasema Tanzania itanijua, Tanzania inaniitikia.
Yes.
Vyote vilivyo katika nchi ya Tanzania vinaletwa kwenye maisha yangu.
Amen.
Unaposoma Biblia, usisome Biblia kawaida. Kwa Mungu, mtumishi anafundisha pa Zerubabeli, kaje position. Kuna mlima gani? Leo unauzungumzisha we mlima mrefu. Zerubabeli, mbele ya Zerubabeli unakuwa tambalale. Siku ya leo nakutangazia kila mlima mrefu kwenye maisha yangu unatoka unakuwa tambalale.
Amen.
Unatoka unakuwa tambalale.
Amen.
Bwana wa majeshi ananiambia it is your time, muda wako wa kuinuka umefika. Wake up Beatrice, raise up. Hallelujah.
Amen.
Kwa mimi mtumishi wa Mungu anapofundisha simwangalii mtu mwingine aka. Eti nianze Zerubabeli mlima mrefu, nianze kukaa na muangalia sana. Jamani yule pale angejua huo mlima ndio wa kwake, angesawazisha. Najiangalia mimi kwa sababu na mimi nina safari yangu ya kwenda. Hallelujah.
Amen.
Najitazama mimi sababu na mimi na sehemu zangu za kwenda. Na milima hii mirefu ambayo unaisikia hapo kwa Zerubabeli, kwetu sisi inaweza ikawa ni viburi, inaweza ikawa ni jeuri, inaweza kuwa ni maarifa, kutokuwa na uelewa wa vitu. Yaani vitu vinavyotusumbua sisi Tanzania, viburi, jeuri, dharau, kutokusikiliza, kupuuza mambo ya msingi. Ndio maana greater people in the nation are few. Watu wakuu kwenye taifa letu la Tanzania ni wachache na wengi sio Wakristo. Kwa sababu Christians sisi tunachojua tukifika hapa unatuchelewesha. Nataka tumfundishe kama hapo, afumalize, tuombe kwa dakika chache, nika drive, nikapitie Miego Koko, nizunguke nikachukue na ice cream.
Nikalale. Haleluya. Baada ya siku mbili tatu unashangaa mtu aliingia kwenye ndoa vizuri kabisa. Siku mbili tatu, mtu wa ice cream, mtu wa miogo ya koko na nini, siku mbili tatu unashangaa nakwambia, ile ndoa ilinishinda. Naona sikumsikiliza Mungu vizuri. Naona kama vitu havieleweki. Kama mambo hayaeleweki. Ndoto. Kutokuwa na ndoto unajikuta tu unalala. Usiku wa manane unalala. Kuna watu hamruhusiwi kulala usiku nyinyi. Usiku kila ukifika unashangaa usingizi unakata. Manake Mungu anakuambia mimi sijakuita kulala usiku. Kila kitu wakati nikifundishaga kwenye Extraordinary hichi kitu nakizungumza. Kule TikTok hichi kitu nakizungumzaga. Mimi ni mmoja wa watu ambao siruhusiwi kulala usiku. Si usingizi sinaga usiku hata kama nimekesha hapa. Tukirudi lazima nianze kutafuta vitu vingine, niombe, nisome neno. Usiku usingizi kwangu ni marufuku. Kwa sababu gani? One of my vision, yani moja ya wito nilioitiwa, it is to intercede. I am an intercessor. Kama ni mwombaji, malango ya usiku sio malango ya kulala. Sasa wewe mwombaji unalalaje wakati ulimwengu wa giza ndio umechachamaa usiku? Sasa Tanzania utasikia, yani mimi ni mwombaji, nimeitwa kuombea mataifa Iraki, Ukraine, nimeitwa kuombea mataifa mazito mazito. Wanajiona naenda kama hicho kipindi mami shale mabomu yanapiga. Kuna muda nilikuwa naona napangua. Ndege ile inaenda Dubai nikaipangua. Na imeshindwa kupanguka, imeingia Dubai. Si maombi yako yalikuwa namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na knowledge. Nisikilizeni wa Kristo, lazima uwe na maarifa ya kiroho, lazima uwe na maarifa ya kujua namna gani ya kuenenda katika maisha yako ya kila siku. Take your time. Jifunze vitu. Yani usikae ni mtu ambaye sisi Tanzania hatujui vitu. Hatujui vitu. Kwa hakikisha unajua vitu. Na mkinisikia nasema hivi Tanzania mnakasirika, lakini nawaambia ukweli. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu kafundisha mahali hapa. Maana hayo ni maarifa umepewa ambao unatakiwa ukitoka sasa niende sasa nikayafanyie kazi. Yaani sio unatupia unayaachia hapa hapa. Kuna muda tunakaa tunajiuliza, mtu anashangaa eti mtu anakula tu, yani anakula. Ukimuuliza una maisha gani? Sina bado chochote, sina, yani sielewi. Mimi kila sijui ni mizimu, kila dakika chache yani mimi nikifanya kitu kinaishia njiani. Unamuuliza ulishafanya kitu gani? Nilianza kufuga kuku wawili, wamevunjika wote. Wote wamekufa. Nimefuga sijui nini, vimekufa vyote. Alafu unashangaa mtu anakuambia hivyo na wala hawazi. Yaani ni mtu anakula tu, analala tu, anashiba tu. Yaani neno la Mungu hana, maarifa hana, jinsi gani ya kuenenda hana, sadaka kutoa ni kipengele kizito kwake. Be serious. Hallelujah. Be serious. Inapokuja swala la sadaka huwa tunajimaliza watu wa Mungu. Si, yani usikae na kuanza, yani hizi sadaka tunapanda kwa ajili ya miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, miaka 20 baadaye, miaka 30 baadaye. Unaweza ukapanda leo sadaka ikakujibu baada ya miaka 20 mbele. Unaweza ukapanda leo sadaka ikakujibu ndani ya miaka 5 mbele. Lakini sisi utasikia mtu ana yani mkono unajikunja. Unajikunja. Wakati tunafungua hili jana, wanasema nataka mtafute sadaka kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kutoa kwenye ufunguzi wa hema. Na tulikuwa na makorokoro mengi, na mpaka sasa hivi tuna makorokoro mengi, hatujamaliza kulipa vitu. Lakini Mungu anataka sadaka yake kwanza. Na ni hela nyingi, gharama kubwa. Tukaanza kuchekecha kichwa na mtumishi hapa, tunafanyaje? Maana hii sadaka ni lazima itolewe. Na ni kama wiki moja wiki mbili Mungu anatuambia hicho kitu. Kwa ndani ya wiki mbili hiyo pesa hiyo imeshakamilika kwa ajili ya kutoa siku ya uzinduzi. Wewe unakuja kutuona hapa tunashika sadaka hivi, unafikiri ndio sadaka tuliyotoa hapa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna unasikia mtumishi wa Mungu anasema neema, neema, maana it is coming into our life. That grace is upon in our life. Yaani sasa hivi tunatoka kwenye neema ile tuliyokuwa nayo, tunaenda kwenye neema iliyozidi. Exceeding grace. Abundant grace. Sasa hii neema tunaichukulia kawaida tu. Kwenye huu mji wa Dar es Salaam, kwenye hili taifa la Tanzania, kuna siri nyingi humu mabarabarani. Kuna siri nyingi sana kwenye masoko haya makubwa. Kuna siri nyingi sana kwa watu wakuu. Usipojua jinsi gani ya kupenetrate, usipojua jinsi gani ya kukaa strong to tackle, kuhakikisha una battle ili tuingie sehemu, utakuwa mtu wa kawaida mpaka tunakuzika. Tutakusaidia kuchangia jeneza. Umoja na ujamaa, si Tanzania tuna majeneza tunachangiana. Sio shida. Mtu akifa maskini jeneza litapatikana la kumzika. Haleluya. Kwa nini tukuchangie jeneza? Mimi nataka hata nikifa mimi jeneza langu ni hela yangu. Ipambwe vizuri, kaburi nishasema. Nipewe space humo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wajue huyu alikuwa ni mtu mwamba wa namna gani, alimpenda Yesu kwa kiasi gani, alimtumikia Mungu kwa kiasi gani. We don't just serve God. Hatumtumikii tu Mungu bora mradi. We want our God to be known. Tunataka Yesu wetu na ajulikane. Yesu wetu na afahamike, nguvu zake na zijulikane. Let the power of Jesus be known in this, kwenye nchi, kwenye ardhi. Isiwe tu mtu anatokea huko anasema kuanzia leo nimesema, kuanzia leo mafuta hayatapatikana na kauli ya mwisho ndio hii. Halafu na sisi tunasema sawa mkuu. We mene mene tekeli na pelesi katosha taparagadozi. Haleluya. Binadamu yoyote, mwanadamu yoyote, ukishaona anaenda nje ya haki, pasua. Yani wewe kaa kwa Bwana, simama kwenye haki, mwambie Mungu hapa hii kitu lazima iondoke. Haitakaa na kutuharibia kanisa, haitakaa na kutuharibia sehemu ambayo Bwana umepambana kwa miaka mingi, na sio kupambana, umetengeneza kwa miaka mingi. You have built the foundation for years and years ili jina la Bwana litukuzwe. Alafu anatokea mtu mmoja tu aje kulivunja kanisa la Tanzania. Come on, come on. You will die yourself.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mnanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Mimi kazi yangu ni kukupa ujasiri na kukujaza imani ili unapotoka mahali hapa, we just have this few minutes, tunapoondoka tunaelekea Morogoro, kwa unakupa nguvu na kujaza ujasiri na kupa imani kwenye kile mtumishi alichozungumza mahali hapa kwamba from now as you are going to your vision, hakikisha ndani mwako urudi nyuma, songa mbele. It's humble beginning but forward ever, no backward.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kweli tunaanzia chini, lakini sio chini kurudi nyuma, chini kwenda mbele, chini kwenda mbele, chini kwenda mbele.
Amen. Yes. Yes.
Nimekataa kurudi nyuma.
Amen.
Naenda mbele tu.
Amen.
Ninapaona mbele tu.
Yes.
Ninasimama kuelekea mbele tu.
Amen.
Huu dogo ambao nimeanzia ni sehemu tu ya hatua niliyokanyaga, lakini kitu ninachokiona mimi ni kitu kikubwa. Juzi kwenye WD nikakwambia Mungu anamtuma malaika kwa Gideoni, anamwambia malaika anafika kwa Gideoni anasema amka ewe shujaa. Amwamshi Gideoni kulingana na mazingira anayoyapitia. Wakati huo Gideoni alikuwa na hali mbaya, lakini malaika anataja amka ewe shujaa, sio mnyonge. Umesikia? Anasema amka ewe shujaa, sio amka ewe mnyonge. Hiyo sio lugha ya Mungu. Mungu sio mnyonge. Lakini Tanzania utasikia yani tumepoteza rais wa wanyonge. Mimi siko kwenye hilo kundi mliopoteza wanyonge, mimi siko. Mimi sio mnyonge.
Biblia inasema tunainuliwa kutoka jani, mavumbini na kuketishwa na tunapandishwa na kuketishwa. Nimeshainuliwa, unanipelekaje kwenye unyonge tena? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuomba dakika hizi chache, mwambie Mungu siku ya leo, maono yangu, vision zangu, ndoto zangu ambazo ziko mezani, nimejua kumbe nilikuwa niko slow, lakini nimejua kumbe pamoja na kwamba ninaanzia sehemu ndogo, lakini nina sehemu kubwa nayotakiwa kuiamini, nina sehemu kubwa nayotakiwa kuiendea.
Yes. Yes.
Siku ya leo nipe ujasiri, nipe imani kuyaelekea maono yangu, nipe nguvu kuyaelekea maono yangu.
Amen. Amen.
Katika taifa hili la Tanzania tutabanana hapa hapa.
Yes. Amen.
Wanapopanda wengine na mimi napanda mbele yao.
Yes. Yes.
Wanapoinuka wengine mimi nainuka juu yao.
Yes. Amen.
Wanaposimama wengine mimi nasimama juu yao.
Yes.
Rasata paragada.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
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 Siku ya leo nimeelewa kwamba kuna mwanzo mdogo, kwamba kuna mwanzo mdogo, lakini hautaishia hapo.
Siku ya leo nimeelewa kwamba kuna mwanzo mdogo, kwamba kuna mwanzo mdogo, lakini hautaishia hapo.
Kuna sehemu kubwa ambayo tunaielekea, na sisi tunasema hatuja despise the humble beginning, hatujaudharau huu mwanzo mdogo, kwa maana ndio hatua, kwa maana ndio msingi.
Kuna sehemu kubwa ambayo inaelekea, na sisi tunasema hatuja despise the humble beginning, hatujaudharau huu mwanzo mdogo, kwa maana ndio hatua, kwa maana ndio msingi.
Katika mwanzo huu mdogo ambao ndio msingi wenyewe, ninasimama leo nikienda kinyume na roho zozote zinazonizunguka kuniona nimefeli, kunionyesha nimeanguka, kunionyesha siwezi.
Katika mwanzo mdogo ambao ndio msingi mwenyewe, nasimama leo nikienda kinyume na roho zozote zinazozunguka kuniona nimefeli, kuniona kunionyesha siwezi.
Siku ya leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho, adui yoyote, roho yoyote iliyokaa kwenye maisha yangu kunizuia nisipige hatua, nisiende mbele, hiyo roho inayonizuia nisiwe mtoaji, hiyo roho inayonizuia nisiwe chini, inayonizuia nisiwe humble, nisinyenyekee na kunipa majivuno, siku ya leo ninatangaza kwa neno la Bwana, nimewekwa juu ya falme, juu ya mamlaka, ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza.
Siku ya leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho, adui yoyote, roho yoyote iliyokaa kwenye maisha yangu kunizuia nisipige hatua, nisiende mbele, hiyo roho inayonizuia nisiwe mtoaji, hiyo roho inayonizuia nisiwe chini, inayonizuia nisiwe hapo, nisinyenyekee na kunipa majivuno. Siku ya leo ninatangaza nimewekwa juu ya falme, juu ya mamlaka, ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza, nabomoa, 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 nabomoa misingi mibovu, kila msingi ulio mbovu uliojengwa kwenye maisha yangu, nabomoa, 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 bomoka, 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 bomoka,
Na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa misingi mibovu, kila msingi ulio mbovu uliojengwa kwenye maisha yangu, ninabomoa, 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 bomoa, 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 ndio, bomoa, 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 chemka, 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 bomoa, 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 rakata barakata, rasataba, rakota, rakapadaya.
bomoka, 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 bomoka,
Kila msingi mbovu unaokuzuia usiende mbele, usipige hatua, tunabomoa leo, tunabomoa leo, tunabomoa leo, tunabomoa leo. Bomoa, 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 bomoa. Changamka mtu wa Mungu, changamka mtu wa Mungu. Bomoa hiyo misingi, misingi inayokutafuna, misingi inayokuharibia, misingi iliyoharibika. Haya, bomoa, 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 bomoa hiyo misingi mibovu, hiyo misingi mibovu tunashusha chini, tunaangusha, tunaangusha. Neno la Bwana linasema bomoeni, bomoeni mpaka misingini kila msingi mbovu unaonizuia nisiziendee ndoto zangu, nisiendee maono yangu, nisiliendee kusudi langu. Pasua misingi hiyo, vunja misingi hiyo, pasua, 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 pa, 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 adododododododo, ya ba ba ba, rapepa, rakoto, repo, rato, rape.